Niseme kwamba katiba hii imekuwa na matatizo pamoja na mazuri. La kwanza, muungano ambao hauongei kwa Tanganyika na Zanzibar, hauongei vizuri. Kwa mfano, katiba hii inasema Tanzania ni nchi moja na ni Jamhuri ya Muungano. Katiba ya Zanzibar inasema tofauti. Ya Zanzibar hii hapa inasema Zanzibar ni moja kati ya nchi mbili, moja kati ya nchi mbili zilizoungana na kuwa, anasema hivi, Zanzibar ni miongoni mwa nchi mbili zinazounda Jamhuri ya Muungano. Hiyo ya Zanzibar hiyo. Ya Jamhuri inasema Tanzania ni nchi moja. Tanzania ni nchi moja. Sasa Tanzania ni nchi moja na ni Jamhuri ya Muungano. Hivi hapa zimeongea kitu kimoja hizi? Kuna moja inasema Tanzania ni nchi moja. Kuna nyingine inasema Tanzania ni nchi mbili. Sasa hapo kuna shida. Ndio maana tunataka lazima katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuiandike upya. Kwa hiyo hayo matatizo, lingine ni kwamba uchaguzi umeshindwa kutenda jukumu lake la kimsingi. Uchaguzi kazi yake ni moja tu, ni daraja la kupata watu wa kutuongoza. Baada ya uchaguzi, viongozi waliochaguliwa wanatakiwa wafiche bendera na magwanda yao ya vyama. Ndivyo katiba inavyotaka. In fact, mlipomwambia Warioba mnakerwa na kiongozi aliyechaguliwa kuendelea kufanya siasa za chama chake, Warioba humu ameweka kwamba viongozi waliochaguliwa baada ya uchaguzi itakuwa ni marufuku kwao kujinasibisha na chama cha siasa. Iko maana yake huwezi kuita mkutano wa kamati ya maendeleo ya kata ukaita mkafanyia kwenye ofisi ya chama chako, utakuwa umejinasibisha na chama, ni marufuku. Lakini tumeona hapa nchini rais anaita chama chake, kamati kuu inakaa Ikulu. Tumeona, si mmewahi kuona hiyo kwenye vyombo vya habari? Huko ndo kujinasibisha na chama chako. Kuna siku namuona ametilia gwanda la kijani. Katiba hii ya Warioba ikishapita inasema viongozi wakishachaguliwa, awe mbunge, awe diwani, awe rais, itakuwa ni marufuku kwao kujinasibisha na vyama vya siasa. Unahitaji kweli we mshabiki wa chama ndio ufanye biashara yako? Hapana, unaweza kuwa tu. Kwa hiyo Waingereza walikuwa wametuletea pia uhuru wa mtu kugombea bila chama chochote. Ilikuwa inaitwa mgombea huru au mgombea binafsi. Katiba ya 65 fya ikafuta. Tumeomba hilo jambo mpaka leo halijarudi. Mpaka hivi ninavyoongea pini limegomewa na linaharibu sana siasa za nchi hii. Kutoruhusu mgombea huru, niwaambieni, inaharibu sana siasa za nchi. Kwa nini? Wako wananchi, yuko mwananchi anataka, watu wanamfuata bana, si ungegombea bana, tukuchague utuongoze hapa safari hii. Asa bana, mimi nichaguliwe, mimi nigombee kwa chama gani sasa? Wasema chagua chochote tu. Sasa nichague chochote na mimi nimekuwa sio mshiriki. Wanaanza kukuambia bana, hebu gombea kwa CCM basi. Unasema bana, mimi sera zao bana mimi sizielewi vizuri. Basi gombea Chadema basi. Mimi na kwenye kuna sera yao moja siipendi. Basi unakosa kuchaguliwa kutokana na kwamba hauna chama cha siasa. Kwa hiyo niliposema kwamba katiba hii tuliletewa na Mwingereza, wengine hapa mlikuwa mnapata picha, huyu kijana, kama mnaniona kijana au ni mfupi tu, kwamba ana ushujaa, anamaanisha tuliletewa na Waingereza, kwa hiyo anamaanisha hii katiba ni ya ovyo, haina mambo mazuri. Sikusema hivyo. Nimesema kuna mambo mazuri na yalilia mpaka leo, na yalilia. Hebu fikiria, mgombea binafsi, mgombea huru, mpaka leo watu wamelia we, watu wamekwenda mahakamani. Kuna ndugu yangu mmoja, ndugu yetu alikuwa anaitwa Christopher Mtikila, mliwahi kumsikia? Amekwenda mahakamani na ameshinda. Mahakama imesema Ni hii kuzuia watu kugombea bila kutumia chama ni kuminya uhuru wa nchi yetu. Mahakama ndio ilitamka hivyo, lakini serikali ikatulia ikasema hiyo mahakama, huyo jaji huyo amejisahau, huyo amejisahau. Wamekataa mpaka leo. Juzi juzi tumetoka kupitisha sheria mpya za uchaguzi, hili wamekataa na lenyewe wamekataa. Jambo jingine ambalo waliliminya mwaka 65 lilikuwa ni kwamba zamani kabla ya 65 mgombea wa nafasi mbalimbali alikuwa hatangazwi kuwa mshindi mpaka awe amevuka zaidi ya nusu ya kura zote. Yaani si nyinyi mnagombea, kuna labda mbunge wa CUF, afu kuna mgombea wa ACT, mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Sasa haitoshi wewe wa CUF kuwazidi wale wenzako wawili kwamba umewapita. Kwani hizi ni mbio hizi? Hizi sio mbio. Kuwapita tu haitoshi. Je, umewapita kiasi gani? Umewapita kwa kiwango ambacho kinafikia watu wote waliojiandikisha, waliopiga kura, umefikia zaidi ya nusu yao, ili wewe tujue kweli umechaguliwa na watu. Ndio katiba tuliyoletewa ilikuwa na mtindo huo. Fia wakalifuta. Wakaona kwamba hili kufika mpaka zaidi ya nusu ya wapiga kura wote inakuwa kibarua. Lingine ilikuwa ukichaguliwa kuwa diwani labda wa chama cha CUF, basi ikiwa umechaguliwa mwaka huu, labda tufanye mwakani 2025, ikafika 2026 ukagombana na viongozi wa CUF hapa Liwale, hapa Lindi, mkagombana, wananchi waliokuchagua wanakupenda, ila mwenyekiti wa CUF wa hapa mmegombana. Kwani hiyo haiwezekani? Tena mnaweza mkagombania biashara, wala hamjagombania siasa. Mnaweza mkagombania biashara tu, au kuna mkopo ulitoka, halafu diwani ukawa umewapa wananchi waliokuchagua, umemnyima kiongozi. Basi kiongozi anakwambia we, unajua sisi ndio tulikupendekeza wewe. Basi mnagombana. Mkigombana kama hivyo, ilikuwa unaweza ukatoka hicho chama ukawa ukaingia kwenye chama kingine, labda ACT Wazalendo, na udiwani wako unaubeba. Unaubeba. Na nielewa? Nimeshaona tayari. Shaona tayari. Naomba hii ni muhimu sana. Kwa hiyo lazima nimalizie, alafu nyingine nitawapatia. Sasa hivi walifuta hiyo. Huwezi kuondoka na udiwani wako. Kwa hiyo ukichaguliwa kuwa mbunge, ukagombana na kiongozi fulani kwenye chama au nini, ukiondoka kile chama ulichogombea ubunge kupitia, basi umepoteza na ubunge wako. Kwa hiyo kuna watu wamekuwa wakiishi kwenye chama fulani, analia, anasononeka, lakini hawezi kutoka akiwaza ubunge ataupoteza au udiwani ataupoteza. Ili nalo ilikuwa si haki kulifuta, kwa sababu waliokuchagua sio viongozi wako, waliokuchagua ni wananchi, na wananchi hamjagombana. Kwa hiyo unaweza ukawatumikia bila kujali uko chama gani. Mengine nitayaacha, mtayaona, hili andiko huwa naliacha, lakini la mwisho moja ambalo nitaka niliongee kuhusu yaliyoondolewa ni suala lililokuwa linahusu kiongozi mkimchagua akawa hawatumikii vizuri. Mmemchagua mwaka wa kwanza, ana miaka 5 ya kuwatumikia, lakini tangu mlipomchagua umepita mwaka mmoja, hamjawahi kumuona popote kwenye mtaa wenu. Kwanza mnasikia amehama na kuhama, mnasikia kahama, kahamia Mtwara. Yaani mmemchagua kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa hapa, halafu huu mtaa unaitwaje? Huu tulipo hapa. Nubi. Nubi. Mnubi. Mmemchagua kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mnubi. Miezi 6 mwaka mnasikia yule mbona amehama, amekwenda Liwale. Kahama kule bana, kapata mke kule, kapata mke. Yuko Liwale.
Sasa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Mnubi ataishije Liwale? Kwa sasa hivi hamumfanyi chochote mpaka iishe miaka 5. Lakini katiba hiyo tuliyoletewa na Waingereza ilikuwa mnaweza mkakusanyika mkajadili hilo jambo kwamba jamani, mwenyekiti wetu amehama. Hajahama kwa nia mbaya, kapata mke huko Liwale au kapata mke Mbagala, Dar es Salaam. Sasa hapa huwa anakuja kusalimia baada ya miezi 7 au baada ya mwaka ndo anakuja kusalimia ndugu. Je, tuendelee kuwa naye? Wengi watajibu eti tuendelee kuwa naye, tuendelee kuwa naye. Basi mnatia saini, mnaorodhesha wale ambao wanasema aondolewe tumchague mwingine, watie saini hapa. Kama huwezi kuandika unaweka dole gumba, nalo limesema hivyo hivyo. Ikitimia saini zilizotajwa kwenye sheria, basi mtu huyo amepoteza nafasi yake na mnaruhusiwa kuchagua mwingine mpya. Hiyo ndiyo demokrasia ya kweli. Naweza kukuchagua na naweza kukuondoa. Sasa hivi unaweza kuchagua peke yake. Kuondoa ni marufuku. Unaweza kumuondoa kiongozi wako kabla ya uchaguzi? Huwezi kumuondoa kiongozi wako kabla ya uchaguzi.